Wahitimu wa chuo cha The Winners wameshauriwa kufuata maadili ili kujikinga na vitendo vya ukatili ambavyo vinaweza kupoteza utu wao. Winifrida Simba ni mkuu wa chuo cha The Winners kilichopo wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza. Alipokuwa akisoma risala kwa mgeni rasmi, amesema chuo hicho kina matarajio ya kuongeza fani mbalimbali na amemuomba mgeni rasmi kuwasaidia eneo litakalokidhi mahitaji ya wanafunzi.
Chuo kinayo matarajio mengi kama ifuatavyo: kuwa na fani za muda mrefu, long courses, kupata eneo kubwa kwa ajili ya kujenga chuo ili kupanua wigo wa elimu, pia kuwasaidia vijana wengi zaidi. Ndugu mgeni rasmi, chuo kinazo changamoto zake, mfano kutokana na ongezeko la wanafunzi, chuo kina uhitaji wa eneo kwa ajili ya kujenga majengo yatakayojitosheleza kwa kujifunzia pamoja na viwanja vya michezo. Mahitaji makubwa ya fani mbalimbali tunazotarajia kuanza kutoa ikiwemo umeme, bomba na uchomeleaji.
Charles Davdi ni katibu wa mbunge wa jimbo la Ilemela. Alipokuwa akizungumza kwa niaba ya mbunge wa jimbo hilo Dr. Angeline Mabula, amesema atahakikisha ofisi ya mbunge wanakuwa mabalozi wa chuo hicho, ikiwemo kuwapatia eneo la kujenga chuo.
Sisi kama ofisi ya mbunge tutakwenda kuwa mawakala wazuri kuhakikisha tunatoa fursa hizi ili mwisho wa siku vijana wetu wakaendelee kupata elimu. Lazima la kwenda kupata eneo la utanuzi wa chuo chetu, na kwa sababu mnayo malengo makubwa, nikuhakikishie tu sisi kwa kushirikiana na mgeni wetu rasmi, na kwa sababu tunatambua halmashauri yetu ya manispaa ya Ilemela inayo maeneo mbalimbali. Tunayo maeneo ya vyuo, tunayo maeneo ya viwanda, tunayo maeneo ya uwekezaji katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo pale mtakapokuwa tayari kwa kushirikiana na mgeni wetu rasmi, ofisi ya mbunge itakwenda kutoa ushirikiano ili kuhakikisha mnakwenda kupata eneo kwenda kutanua chuo chenu ili muweze kupata vijana wengi zaidi.
Kamishna SMAUJATA Taifa Hashimu Omari alikuwa mgeni rasmi katika mahafali hayo. Amewakumbusha wahitimu kuendelea kujitunza na kufuata maadili. Kamishna SMAUJATA Taifa Omari ameongeza kuwa wazazi waache tabia ya kuwafanyia ukatili watoto na wasaidizi wa kazi za majumbani.
Kwa hiyo mjue kwamba nyinyi ni watu muhimu. Ukitambua nafasi yako, ukatambua utu wako, ukawaheshimu wazazi na walimu wanaokusomesha, utafika mbali. Niwaombe wadogo zangu, tunapoongelea ukatili wa kijinsia upo katika nyanja nyingi. Binti leo hii unafanyiwa ukatili na kijana ambaye mkutana mtaani, amekuona makeup imependeza, anakutongoza unakataa, anakuundia genge la vijana kama wanne, wanakukamata njiani, wanakubaka. Hizo kesi tunakutana nazo nyingi, si ndio? Hakikisheni mnatembea muda unaostahili, sio mpaka giza usiku wewe unajifanya ni kabinti ambako akaogopi. Utakuja kukutana na madhira, utabakwa ambapo unategemea na wazazi wako, na ukishabakwa unakuwa una nuru kwa watu, unakuwa unahofia, hauna hata amani ya kupita sehemu yoyote. Niwaombe wadogo zangu, kaeni majumbani mwenu. Kama hamna kazi, fanya kazi za nyumbani. Kama unatoka kwenda kutafuta kazi mjini, rudi kwa muda sahihi. Sio unaenda kutafuta kazi mjini, mtu anakuambia hebu nenda nitakukuta hoteli fulani tuje tuzungumze. Kazi gani kwenda kuongelea chumbani hotelini? Epukeni, huo ni ukatili. Lakini pia kuna wazazi hapa. Wazazi, tuache vitendo vya ukatili. Leo hii una mtoto wako umemzaa unaishi naye. Una mtoto wa mume wako wa kambo unaishi naye, lakini unamjali mtoto wako kuliko yule wa kambo, na masomo unamtanguliza yule wa kwako, yule unamwacha. Walee wote, wasomeshe wote. Huwezi kujua atakaye kufuta machozi kesho ni nani. Mna mahouse girl manyumbani mwenu, mnawatumikisha kama punda, lakini yule house girl unatakiwa umuone kama mtoto wako, kama mdogo wako, kama mtoto wa mjomba wako. Anapokosea mwelekeze vizuri, sio unampiga na mwiko, mara mchi, mara sufuria la moto na mwaga maji. Matokeo yake ni ukatili. Lakini ukikuta mtoto wako analelewa, anapewa uji, anapewa chakula, amenenepa vizuri, watu wanamsifia house girl sababu anamtunza mtoto wako, wewe kwenye biashara na vikoba.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.